Okay, karibu sana. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Sidhani kama umewahi kujiuliza kwamba huenda siku moja adhabu ya viboko ikaondolewa mashuleni, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanatamani iwe hivyo. Ripoti ni kuhusiana na wadau ambao wameomba adhabu ya viboko iondolewe mashuleni, na hii ni mara baada ya kutokea tukio la kifo cha mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Mrupanga, Jonathan Stephano, ambaye amefariki kwa kuadhibiwa viboko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Wadau wa elimu kutokea taasisi ya New Life wamepinga vikali uwepo wa adhabu kali za viboko na kushauri serikali kuondoa adhabu ya viboko. Na nafikiri iliwahi kufikia sehemu pia mambo yakawa hivi, na serikali ikawa imepitisha kwamba kwa kosa fulani mwanafunzi achapwe viboko vitatu visizidi hapo. Umeona bana, hiyo sheria nafikiri ipo. Ijapokuwa licha ya kuwepo kwa hiyo sheria bado matukio kama haya ya mwanafunzi kuchapwa viboko hadi kufariki kama hii ambayo imetokea huko Kilimanjaro bado yanaendelea kutokea. Kwa hiyo wadau kama hawa ambao wanatokea katika taasisi ya New Life wanaendelea kuisisitiza serikali kuondoa adhabu ya viboko mashuleni. Je, itawezekana? Na maoni yako ni yapi kuhusiana na adhabu ya viboko mashuleni?
Nimesikitika sana na taarifa ambayo tumeweza kuipata, lakini ninayo machache sana ya kuwaasa jamii, hasa walimu, kwa kuwa sisi ndio tuko karibu sana na watoto wetu katika kuwalea. Katika malezi kuna mambo mengi sana ambayo Tanzania, hasa katika kudumisha utamaduni, tumekuwa tukitaka heshima kwa watoto kwa kutumia nguvu sana, kwa kutumia fimbo. Heshima haijengwi kwa kutumia nguvu au kwa kutumia fimbo. Nimeweza kujifunza katika shule mbalimbali kutoka South Africa kwamba wanaishi kwa upendo na watoto wao. Mtoto anapokuwa amekosea.